Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Carrymastory hataki kumkoma Kajala.
Ya, licha kuwa aliambiwa unikome, tuliza sehemu zako, tuliza maungo yako ya uzazi, lakini yeye hataki kuridhika na anataka endelee kumwandama kwa maneno ya hapa na pale. Kwa nini lakini? Carrymastory, kwa nini? Mtu ameshasema hataki, hutaki kunihusisha kwenye mambo ya wewe mtu wako. Kama kapata mpenzi wake ni yeye, mimi sihusiki. Mimi ananihusu nini kupata mpenzi? Kupata mpenzi kwake mimi nahusikaje hapo Carrymastory mbona unanitaja? Kwa hiyo hataki mdada watu, lakini watu hawataki kuelewa kipindi.
Carrymastory anasema hataki kuelewa. Ameweza tena kumpost hapa Kajala na Harmonize, alafu nakuja na kuandika na kuposti ule ujumbe wa Harmonize ambao aliweza kuandika kwamba nampenda kila mmoja huko popote ulipo, but I just wanna follow the woman of my life, kwamba bwana nataka kumfollow mwanamke wa maisha yangu.
Okay. Nice.
Anasema so don't feel like I don't love you or respect you after unfollow.
Okay.
Kwamba bwana usijihisi kwamba kana kwamba sikupendi au sikuheshimu baada ya wewe kukuunfollow.
Sawa.
Anasema you mean a lot to me.
Okay.
Alafu akaweka life, lakini alikuwa anasema you mean a lot to my life, au sio kwamba wewe una maana kubwa sana kwenye maisha yangu, licha kwamba nitakuwa ni follow.
Okay. Kwa maisha yangu, okay. Itakuwa ni follow. Usijisikie vibaya. Kwa hapo kama anafanya tukio ameshakuomba msamaha. Kwa hiyo ukijikuta haupo, Harmonize hajakufollow, amekuwa ni follow, sisemi kwamba mshikaji anatengeneza beef na mimi. Kwa hiyo huenda kuanzia kina Kanti Wiz, kina Chidi, Kiri, Angela, Ibra, Jembe ni Jembe, Hichi Baba, wote atawaondoa kwa sababu anataka kufanya kitu ambacho amfollow mpenzi wake tu. Hapo unakuja kuonekana sasa udhaifu wa mwanaume kwamba yani washikaji wanaweza kusema kwamba yani jamaa huyu yani huyu gani akipenda na kwaga haki yake, akili yake inakuwaga ovyo ovyo, yani anakuwaga ni bushoke moja kwa moja.
Zoba.
Yani huyu anapelekeshwa na mwanamke. Umeona, ni mtu ambaye yani yeye akipenda anavurugika akili. Huenda ndo hayo ambayo pia Mondi waga anamkuta mpaka anafikia point ya kusema kwamba Asivu inabidi tu ajifokasie kwenye tu kazi, kwa sababu huenda mwanamke yeye akipenda huwa anazama mazima.
Carrymastory akaja akasema jamani, ujumbe wa nani huu? Harmonize baada ya kumtambulisha mpenzi wake mpya, nani kaunfollowiwa? Harmonize kama unfollow Kajala?
Nice sha. Hivi kweli atakuwa bado yumo?
Ngoja niangalie hapa.
Kweli atakuwa bado yumo Kajala kweli? Kama kishatoa kina Simba kina, unajua ameunfollow watu wengi.
Kajala hayumo.
Kasha unfollow watu wengi. Kwa hiyo sio yeye.
Sara hamna.
Sio hao tu. Kashawatoa wengi mno, sio Mondi tu. Sasa Diamond tena unamtafuta kweli?
Diamond hamna.
Wote tu awamu yani ambao nafahamu.
Yule Shanteli.
Mama Zuu.
Shanteli hamna. Official anitoga official Shanteli.
Kwani alikuwa amemfollow? Alikuwa amemfollow kwani Chantel?
Official hamna. Shanteli hamna. Kwa hapa naona tu amemfollow Zuu, Professor Jack na Nicki Minaj, Konde Gang na wengine wengi.
Okay.
Lakini hao hawamo.
Haya ni maamuzi yake na
Na kumbe wale ma ex wote.
mabosi wake wote wa zamani. Lakini sio kwamba hao tu, maanake yeye lengo lake anaendelea tena kwa kuunguza watu. Ndio maana kama msamaha kwamba utakapoje usijisi mimi sikupendi, utakapojikuta nimekuunfollow vitu kama hivyo. Anataka kumfollow mpenzi wake.
Lakini mimi nadhani labda ameshamaliza kuunfollow wale ambao wanatakiwa kuunfollowiwa.
Sasa uone ujumbe wako unasema kwamba nataka nimfollow mpenzi wangu. Kwa maana yake wale wote
Na mpenzi tayari ameshamfollow.
huenda sawa nataka wapunguze tu abaki peke yake. Kwa hiyo maana yake kwamba Kajala ndo alikuwa na kinga, Monde ndo alikuwa na kinga, Alikiba ndo alikuwa na kinga. Si nini wakina Wolper wakina ndo, hapana. Yeye ana hesabu zake za msingi, mapenzi yanapeka puta. Hakuna shujaa kwenye mapenzi. Mnyama mwenye manguvu yake Samsoni aliweza kudanganya kidogo tu akawa amejitoa siri ya nguvu zake. Akawa ametoa akasema bana mimi nikifanya kile hiki kwa sababu ya mapenzi, baby unipendi. Yaani unidanganya kabisa, akajikuta sema sikia, yani mimi ukininyoa nywele zangu mimi nimekwenda na maji nguvu zinaisha. Kwa wanaume wengi wapo ambao ni wazefu kwenye wanawake zao. Lakini mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kidogo kwenye hicho kikombe nilikiepuka na niko salama. I'm very very strong. Inabidi niongee na Kiingereza muweze kunielewa. Niko strong kwa mwanamke, siwezi mimi nikashawishika kidhembe. Hivyo tu yani.
Hujawahi kutekwa na mapenzi wewe.
Mwaka wa 31 sasa hivi.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo?
Anasema huyo msanii wako tayari kashachanganyikiwa na mafanikio ya Rayvanny. Anasema mpelekee Panadol atulize maumivu ya kichwa, usisahau na ugoro. Jamani.
Ugoro wa nini? Avute.
Avute Harmonize.
Haya.
Kwa sababu kwambia Karima Story ukomi tu, Karima Story akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema waisha kwambia tuliza uchi wako, lakini bado nazidi kumfuatilia. Kwa sababu kwamba huyu hajui kukoma wala hajui kusikia. Yeah, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kizungu chenyewe bwana alichokiandika Harmonize ni balaa.
Anajitahidi sana. Anajitahidi kwa level yake, elimu aliyofikia, na sivyo anaandika hivyo kichwa Kiingereza, anajitahidi sana na msimcheke.
Au anaona kwamba pale alipoandika kwamba you mean a lot to me life.
Kiingereza tu kuanzia tu mle kuna mgogoro wa kuzidi sana. Kwa sisi ambao tumepiga mambo ya grammar nini, tuko vizuri. Mimi Kiingereza cha kuandika niko vizuri sana. Nikiandika leo sema jamaa kakosea hapa, nataka weke hivi. Hapa kwa ni easy.
Huyu mwingine asema kwamba huyo naye mipasho mingi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba haki Rayvanny anamchanganya sana huyu jamaa. Yaani hapo alipo kichwa kinawaka moto.
Haelewi kipindi, anajua sasa kama Ibra kanamchukuliaga Rayvanny ni msanii wa kawaida sana. Kama yani Ibra anamchukulia Rayvanny ni level moja. Kwa hiyo Harmonize ni mkubwa kwa Rayvanny. Kwa hiyo kanajilinganishaga mimi huyu ni size yangu huyu, hawezi Ibra.
Kanani?
Yani Rayvanny ni size yangu.
Kwani hawezi kulingana naye?
Hamna, acha kumkosea heshima basi. Acha kumkosea heshima Rayvanny. Rayvanny ni mkubwa. Yaani unajua katika wasanii ambao ni wakubwa Bongo, Rayvanny ni mkubwa. Yaani wale top 3 Rayvanny yupo. Kwa hiyo ukimtaja ukamkosea heshima, ukamwambia ukaanza kusema kwamba analingana kina Ibra, unamkosea heshima. Ibra akafanya maajabu gani kwenye muziki? Bado na anajivuta, wanaingia.
Mimi nimesema kwamba hawezi kulingana kwa sababu mhusika anasema sasa yeye anaweza.
Hawezi kabisa. Hawezi kabisa. Hata sisi watazamaji tunaona bado huyu mtoto anajivuta. Yaani hapa bado aendelee kupambana na kina Zuchu, akina nani, akina hivyo, yani ajivute. Lakini hawa kina Harmonize, wakina Diamond, kupiga makofi, tengua kauli.
Unaweza ukalichapa hata mabazi. Mwijaku, ungekuwa wewe ni Mwijaku sasa nitaku
Tengua kauli, siongei chochote, tengua kauli kwanza. Kwa sababu Rayvanny ni mtu mkubwa, wakina Alikiba, unaweza kujilinganisha na kina Alikiba, huwezi kujilinganisha na kina Diamond, kina Harmonize, kina Rayvanny. Hawa wameshapiga step, wameshaenda mbele zaidi. Hata tu kina Mbosso hawa hapa ni wakubwa sana.
Kina Jux.
Wakina Jux hao. Yaani hao ni wakubwa, huwezi kukaa ukaanza kama umejilinganisha eti kuimba ni labda kama ni kuimba. Unajua kuimba na uandishi wa mistari unaweza kuwa ni mkali zaidi. Lakini sasa je, unamfikia huyo mshikaji ambaye anasema kwamba huyu hapa ni level moja, subiri hadi kofia nani Awilo tuelewe ndo ujidai na wewe. Mtu anatuza BT Tanzania nzima. Mtu wa kwanza serikali inampongeza inasema kwamba msanii Rayvanny amekuwa mtu wa kwanza Afrika.
Eti serikali inampongeza.
Serikali inampongeza kwa kuweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo unaona sasa huyu ni mkubwa huyu, akashapiga hatua. Kitu hata Diamond ambaye msanii nambari 1 hajawahi kukifanya.